Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewataka wenyeviti wa serikali za mitaa pamoja na watendaji kata kutimiza majukumu yao kwa mujibu wa taratibu na sheria, lakini pia kuhakikisha wanaimarisha usalama katika mitaa na kata zao ili kukabiliana na vitendo vyovyote vinavyoweza kuvuruga amani na utulivu. Hamisi Suleiman ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni muhimu kiongozi yoyote usipokirieti hofu, usipokuwa na uoga, anakuja rais huelewi kama ni rais.
Chalamila ametoa maagizo hayo wakati alipokutana na wenyeviti wa serikali za mitaa pamoja na watendaji wa kata katika mkoa wa Dar es Salaam na kusisitiza kuwa wana wajibu mkubwa katika kuhakikisha kuwa usalama unaimarishwa katika kipindi hiki, hasa nchi ikielekea katika uchaguzi mkuu Oktoba.
Kikubwa ambacho tumekizungumzia na ambacho atapata semina zaidi ni kuhusu role au nafasi yao kuhakikisha wanaendelea kusaidia vyombo vya dola kuendelea kulinda na kutetea amani ya watu wetu pamoja na kulinda raia wetu katika mitaa wanayoiongoza. Wanatambua kwamba hilo ni jukumu kubwa kama walinzi na kama wenye viti wa kamati za usalama za mitaa yao, wao na serikali zao zote kwa ujumla. Kwa tumekuwa pia na Sakap Mlilo, kiongozi wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, ambaye pia ameweza kubrief kidogo kuhusiana na jambo hili muhimu sana.
Aidha, Chalamila amewataka watendaji hao wa mitaa kuhakikisha wanakuwa chanzo cha utatuzi wa migogoro ya wananchi, lakini sio chanzo cha matatizo na migogoro katika mitaa yao.
Nikisema madalali, maana yake wapo baadhi ya viongozi ambao akishajua una tatizo anaweza kuanza conspire na adui ili azunguke na kupata fedha kutumia tatizo ulilomwambia. Kwa tumewaasa wenye viti wa serikali za mitaa na watendaji kwenda kuwa watumwa halisi wa wananchi wanaorejesha nuru na furaha kwa wananchi na sio jambo la kwenda kuwa madalali wa matatizo ya Watanzania.
Kuingia kwenye uchaguzi hakumaanishi kwamba sheria za nchi sasa zimeenda likizo, kwamba kila mtu atakuwa huru kufanya kitu chochote, yakiwemo mambo ya kuvunja sheria. Tunalo jukumu la kuhakikisha uhalifu hautokei, uhalifu wa aina yoyote, lakini kuhakikisha kwamba michakato hii ya kisiasa ya watu kuchagua watu wanaowataka kwa mujibu wa sheria inafanyika kwa mujibu wa sheria.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo. Tukiangazia habari kutoka mataifa mengine, kumeibuka taarifa